Bwana, nipo na mzee wa utopolo. Ana furaha kubwa sana kama unaweza kumuona baada ya kuondoka na ushindi wa bao 1-0. Bwana mjomba, mambo vipi?
Bwana, safi kabisa ndugu yangu.
Tupo vizuri?
Niko bomba bombasti, kunaona mashine bado inaunguruma namna hii, kitu cha msonda iko.
Hakika. Bwana, unawaambia nini wananchi?
Wananchi, niwaambie kwamba sisi kwenye wiki za mwananchi zote ambazo misimu iliyopita miwili, mechi ya kwanza nakumbuka tulifungwa, msimu uliopita nao tulifungwa, sisi tulitoa sare, lakini sasa msimu huu tumeona tumeanza kwa kasi ya ajabu. Na timu tuliocheza nayo ni kipimo tosha kabisa kwenye michuano ya ligi kuu, kwenye michuano ya Azam Federation, kwenye michuano ya klabu bingwa. Kwa hiyo sasa tumeanza, nakwambia nyota njema huonekana asubuhi na dalili ya mvua ni mawingu, tumempiga chuma moja huko. Kwa hiyo sasa hii inaashiria kabisa msimu huu, msimu uliopita ulikuwa ni mwendo wa kutetema. Sasa Fiston Kalala Mayele sasa yupo. Sasa hivi ni mwendo wa kunyanyua kwapa mikono juu. Kwa hiyo sasa niwaambie wananchi wakae kwa kujidai, wasiogope kelele za wale wafu. Yanga imekuja kwa kasi ya ajabu na kimunga cha kufa mtu. Kwa hiyo tunaomba sasa, tunakaa kama wiki mbili tukutane Mkwakwani Tanga. Kule sasa ndio itakuwa mechi ya kirafiki. Tunaona pia nilocheza leo ni pira babu kubwa. Sasa je, ningekuwa nagombea kitu ingekuwaje? Na ndio maana nimesema game is the over, chuma moja inamtosha kabisa huyu Kaizer Chiefs. Na hisi kuna post ilikuwa inatembea, walikuwa na wao Kaizer Chiefs waliposti, wanakuambia wanakuja Tanzania, wanakuambia Yanga waijui. Lakini naina mpaka hapa sasa Yanga ashaijua ni Yanga ya aina gani.
Ndio.
Wao wamekwenda kukutana kitu cha msonda. Sasa niwaambie hawa Kaizer Chiefs, hii ndio Yanga ya kimataifa, hii ndio Yanga ya Dar es Salaam, hii Yanga inayozindulia jezi ndani ya Ikulu za ikiwa na marais watatu.
Mjomba, umeiona kikosi cha Mwalimu Gamondi. Ni eneo gani ambalo unatamani wewe likafanywa marekebisho ama mpo vizuri?
Sisi kwanza hatuwezi kuingia majukumu ya kocha. Kocha mwenyewe alikuwepo pale uwanjani, ameangalia ni jinsi gani atakavyorekebisha. Maana mimi nashangaga hata mashabiki wenzangu utakuta wanaingilia majukumu ya kocha, lakini kocha yeye mwenyewe hata msimu uliopita mzee wa upaa, mzee mwenye mpira wake duniani, profesa wa mpira duniani.
Profesa.
Sasa ukimwangalia kocha aliondoka alikuwa na upaa na huyu aliokuja na upaa. Kwa hiyo huyu si mtu wa kumfundisha. Yeye mwenyewe anajua kabisa dhamira ya Yanga ya wana Yanga ni nini, na anajua, na tushamwambia Simbilisa alichukua mara 4 mfululizo kombe hili. Kwa hiyo na sisi tunataka tuchukue mara 4. Tumechukua mara 2, kocha kaondoka. Kwa hiyo kaja huyu anaanza alipoacha mwenzie. Tunataka tuchukue mara ya 3, mara ya 4. Baada ya hapo tunaanza kuwafikiria wengine. Tunataka tuchukue back to back mara 8 mfululizo.
Kijana kutoka Msimbazi umemuona, mtoto wa Kinondoni Jonas Gerald Mkude. Hebu niambie kwanza Mkude ulichokifanya leo kwanza.
Yaani Mkude haki ya Mungu, mimi wakati nipo pale jukwani mpaka nikasema hivi huyu Mkude ndio yule alosema kwamba hawa watoto wa Mudi sijui kaisha. Yaani yule jamaa ukimwangalia unaona ni Marcelo mtupu yule jamaa yule. Yaani unamuona ni Marcelo mtupu. Kumbe wakati unajua kuna timu zingine mtu akiwepo, kumbe kile ile inaitwa darasa la kwanza, huku Yanga ni chuo. Sasa Mkude kakutana na chuo, na ndo maana Mkude kabadilika. Mpaka Simbilisi mmoja alikuwepo ndani ameangalia zile chenga alizokuwa anapiga Mkude, baba kazimia kule. Unaona? Kwa hiyo anapiga mahesabu. Viongozi wa watoto wa Mudi wanatudanganya, nasema Mkude, wanasema kiwango chake kimekufa. Mbona leo anaupiga mwingi namna hii? Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba kakutana na chuo ambao ni Yanga. Kwa hiyo sasa wanaumia roho. Kwa hiyo kale clip kalikuwa kanatembea, Mkude akiwa anapanga, alafu amekamata kile kichwa cha Simbilisa na kigonga gonga kaka kaka. Kwa hiyo inaashiria mechi ya tarehe 13 ya fainali itakayofanyika pale Mkwakwani Tanga, Gerald Mkude anakuambia anakwenda kufanya kitu mbaya. Ama hakika waombe mpaka ambulance zijae katika muule uwanja wa Mkwakwani. Gerald Mkude kazaliwa kawa mpya, sio Gerald yule. Hizi jezi ni hatari ndugu yangu.
Asante sana mjomba.
Kwa hiyo tukutane Mkwakwani Tanga. Yanga dhidi ya wauza lambalamba.
Unafika
Tutakwenda kumwamba, sio kumpiga, tunaenda kumwamba.
Kila la heri.
Hii ndiyo Yanga.
Kila la heri.